Radhiyallahu anhuma asema, ma min ayyam, hakuna masiku, alamalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi alayam, matendo mema yanapendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kushinda haya masiku 10, masiku 10 ya Dhulhijja ambayo ziko mbeleni. Tendo mema lolote ukilifanya linapendekeza kwa Allah, sadaqa, birrul walidain, adh-dhikr, as-sala, qira'atul Qur'an, as-sawm. Tendo mema lolote ukilifanya linapendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wakamuuliza Mtume, hata jihad, haya matendo mtu akifanya yashinda mtu akienda jihad? Mtume akamwambia hata jihad, isipokuwa ile jihad ambayo mtu ataenda kupigana kisha asirudi kwao, aende afe kule asirudi, isipokuwa hiyo jihad peke yake. Mmoja aende apigane asirudi kwao, aende akauawe kule kule. Faida tunapata ya kuwa haya masiku ni bora, si masiku ya kufanyiwa upuzi, si masiku Muislamu kupoteza wakati. Sisi kama Waislamu, jambo ambalo tunataka tulipiganie tulifanyie haraka ni katika kufanya mema, katika kufanya mazuri yataka tuwe mstari wa mbele. Jambo zuri lolote Muislamu wa hakika ataka awe mstari wa mbele. Ndio maana zimekuja aya chungu nzima, hadith chungu nzima, zinampa motisha, zinampa haraka kwa Muislamu kufanya mambo mema. Kwa sababu ya wakati, tutagusia baadhi ya ayat na tutaangalia hadithi kama ni moja, tutaangalia wakati kama itaturuhusu. Tukiangalia aya ya kwanza kuhimiza kufanya mambo mema, hususan katika haya masiku, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, laysu sawa'an min ahli alkitab, laysu sawa'an min ahli alkitab.